Ignorance makes believer powerless. Knowledge makes believer dangerous. Ignorance inakufanya uwe powerless kwa sababu you don't know. Ndio maana shetani alipokuwa anakuchezea, kuna mijitu inakuwaga kwenye harusi huko, kuna majitu huwa inasomaga mstari miongo tu. Utasikia mnapooana kwenye kitabu si cha Ezekieli kinasema hivi, uongo. Sasa kwa sababu hujui, unaweza ukaamini anachokisema. Lakini ukiwa na knowledge, mtu hawezi kukubabaisha. You know your identity in Christ. You are knowledgeable. Unajua neno la Mungu linasemaje, mipaka yake ikoje, what can you do in Christ. Unakuwa na ujasiri. Kwa hiyo number one nimesemaje? Nimesema knowledge. Nimesema knowledge does not replace what? Eh? I mean, prayer does not replace knowledge. Number two, knowledge gives
Give us direction.
us authority. Knowledge gives us authority. La kwenye vipengele chini huko ndio nimesema inatupa direction. Kwa hiyo cha kwanza nimesemaje? Come on, come on. Kwa hiyo usijidanganye kwamba huna knowledge ya neno la Mungu alafu unasema maombi tu. Uongo. Lazima upate knowledge ya neno la Mungu. Cha pili, knowledge. He. Number three, you cannot pray against principles. You cannot pray against, yani huwezi kuomba kinyume cha kanuni. Kwa Kiswahili principle ni nini? Si kanuni. You cannot pray for financial breakthrough and ignorance and ignore financial principles. Yaani huwezi kusema unataka upate mafanikio ya kifedha alafu huzitaki kanuni za nini? Pesa ili upate kuna kanuni zake. Pesa ili uitunze ina kanuni zake. Kwa hiyo watu wengi wanajidanganya hapa kwamba wanataka maombi lakini wanapuuza kanuni za fedha. Maombi hayataweka hata uombe miaka mingi, hata wakumwagie mafuta mengi pipa zima mafuta ya upako, hayataweka. You cannot pray for good grades and refuse to study. Kuna watu wanaambia wewe omba tu, lakini hawasomi. Maombi hayawezi kukufanya ufaulu kama wewe husomi. Kuna principle, ndio maana nimesema maombi hayawezi kwenda kinyume na principles za maisha yetu. I mean, principle alizoziweka Mungu. You cannot pray for a job and have no skills, no CV, no preparation. Kuna watu wanaomba kazi, hana skills, hana CV, alafu anataka kazi kubwa ya mshahara mkubwa. It doesn't work. Maombi hapa hayaweki. Ndio nimesema tunapaswa tulijue neno la Mungu. You cannot pray for health, marriage and lack of wisdom. Tunahitaji wisdom, tunahitaji hekima na maarifa. Hivi vitu vyote nilivyovitaja hivi haviwezi kuja hata tukiomba sana kama unakosa wisdom. Ndio maana katika hebu mmoja asome katika Proverb 24:3-4 haraka haraka. Mithali 24:3-4.
By wisdom a house is built, and by understanding it is established.
Hayo ndio maneno ya Mungu. By wisdom. Sasa huwezi kusema unaomba alafu hutaki kutafuta wisdom. You don't seek. Nyumba imejengwa kwa wisdom. Kwa hiyo cha kwanza nimesemaje? Nione kama tuko pamoja.
Prayer does not replace knowledge.
Maombi sio mbadala wa maarifa. Cha pili,
Knowledge gives us authority.
cha tatu,
You cannot pray against principles.
yani kwa mfano force of gravity, kitu kizito lazima kidondoke. Ukitaka kisidondoke ni muujiza, kama Yesu alivyotembea kwenye maji. Many prayers go unanswered because of ignorance. Na maombi mengi yanakuwa hayajibiwa kwa sababu ya ujinga. Ignorance ni ujinga. Some prayers go unanswered because you pray inaccurately. Unaomba huko ovyo ovyo tu, nipe gari, nipe mke, nipe shamba, nyanya zinaoza, ni maombi yanazunguka zunguka tu, nipe, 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 nipe. You pray outside God's will. Unaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Namba tatu, you pray what you already have. Kuna vitu vingine if you know your identity in Christ, tayari unavyo, wewe unaomba. Namba nne, you prayed for what obedience could produce. Kuna mambo mengine yanahitaji maombi, yanahitaji utii. Sasa kuna watu hawataki kutii, Wanaamini kwamba wakiomba yatatokea. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo haiwezekani. Unaweza ukaomba kwa ajili ya freedom kwa mfano, lakini Yesu ameshasema you shall know the truth and it shall set you free, katika kitabu cha Yohana 8:32. You shall know the truth and the truth shall set you free. If you don't know the truth, you are still in bondage. Kwa hiyo if you don't study, you don't read, you don't meditate, unakuwa kwenye bondage. Kwa hiyo watu wanakimbilia kwenye maombi, hawataki kupata ukweli wa neno la Mungu. Freedom comes through knowing truth, not just praying about it. Uhuru unakuja kwa kuijua kweli, sio kwa kuomba tu. Kuijua kweli, kujua kunahitaji kustudy, kunahitaji kujifunza. Tuko pamoja mpaka hapo? Church, are we together? Mpaka hapo tuko pamoja? Hujasoma, unaferi mtihani, unasema that's spiritual welfare. You are broke, you say it curse. Wakati ufuati principles za biashara. You lack financial literacy. Alafu you are broke, alafu una blame kwamba ni adui. Katika mahusiano yana collapse, unaanza kusema is an attack. Una lack emotional maturity. God is not obligated to override your ignorance. Yaani Mungu hachukuliani na ujinga, sio wajibu wake. You have to study, pata taarifa za kutosha. Na kama nilivyosema, unaomba kinyume na principle ambazo zipo Mungu ameziweka. Authority is useless without understanding. Let me say it again. Authority is useless without understanding. Kama ukipewa authority kubwa lakini hujui namna ya kuitumia, inakuwa ni useless. Kwa hiyo hata authority ambayo Mungu anasema nimewapa authority, lazima ujue hiyo authority uliopewa ni nini. Ndio maana katika Luka amesema nimewapa mamlaka yote, lakini kama hujui huwezi kuitumia. Ignorance, ujinga, makes believers victims. Knowledge makes believers rulers. Satan is not afraid of emotional believers. Satan, he is afraid of informed believers. Wanao stand ground, wanaelewa wanachokiamini, wanajua wanaomwamini. Kuna mwimbaji mmoja alisema, namjua ninayemwamini kwamba aweza, kwa sababu anaweza akasimama kwenye ground ambazo wanaamini na wamejifunza, wanamjua Mungu wao. Kwa hiyo emotional screaming haileti maana yote kama una scream bila kuwa na understanding. Knowledge and prayer must work together. Prayer is powerful. Na kama mmenisikiliza, I'm not against prayer, ila na cement maana ya prayer. Na tukiwa na maombi ambayo yamesimamiwa na knowledge, maombi haiwi mzigo, maombi haiwi shida, maombi tutaomba kwa urahisi. Lakini kwa sababu hatuna knowledge, maombi yanakuwa ni magumu sana. Knowledge is powerful. No, knowledge directs and prayer empower. Obedience produce. What did I say? Knowledge directs, prayer empowers, obedience produce. Kwa hiyo tunajivika uelewa, tunajivika maarifa, alafu tunapomwomba Mungu tunapata nguvu, alafu tunapolitii neno la Mungu tunapata matokeo. The result is inevitable. Kwa maana ya kwamba knowledge, maombi na utii vikiunganishwa vyote hivi tunapata nini? Tunapata nini jamani? Tunapata matokeo, big result. Kwa hiyo ndugu zangu, asubuhi ya leo tusiwe kama watu ambao kama meli ambayo haina usukani. Tunaposema tuombe, maombi yamekuwa mzigo kwa sababu we are not knowledgeable. Tupate muda wa kusoma neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kustudy Mungu anasemaje.
Lakini wengi hawataki. Kama huwezi kujua doctrine ya giving, kutoa tu kuna kusumbua. Huwezi kujua doctrine ya forgiveness, huwezi kujua doctrine ya msalaba, the doctrine of the cross, the doctrine of the blood. Haya mambo yote Mkristo hawawezi. Utasikia hey, Mungu, Mungu nipe hiki, nipe hiki, hey, njaa. Ukiumwa na umbu, ukipata malaria, ukiwa knowledgeable, tulioenda darasa hili elimu ya darasa la 4 sio la 5 la SP. Malaria inatokana na umbu jike anayeitwa Anopheles, na ili upone malaria unakunywa dawa hii. Hapo huhitaji maombi, unaenda kununua dawa kwamba umbu ameniuma, ili siku nyingine umbu asiniume, unachukua neti au unapulizia. Sasa kwa ignorance wa Kristo mambo kama hayo tunauelewa, lakini yanatusumbua sana kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa hiyo ningeomba church, hebu tumuombe Mungu atusaidie tupate maarifa zaidi, ambayo haya maarifa yatatupeleka kumjua yeye zaidi na zaidi, yanatufanya tuwe humble katika kumjua yeye na katika kuishi maisha ya Ukristo. Na muhimu zaidi, know your identity in Christ. Know who you are. Usitambulishwe kwa what you do. Get your identity of who you are. Watu wengi umuhimu wao au maana wao unategemeana na vitu wanavyo possess. The more wana drive gari kubwa, wamejenga nyumba kubwa, wana biashara kubwa, wanaamini huo ndio utambulisho wao. Utambulisho wako wewe uvipe value vitu. Kazi unayofanya ionekane ina thamani kwa sababu your identity. Gari unaloliendesha liongezwe thamani na wewe, gari lisikupe thamani wewe. Nyumba unayoishi ukaiongeze thamani, kama Yesu alivyompanda yule donkey, alimuongeza thamani yule donkey. That's how we were created. We were created to add value to the society. Tukiwa knowledge ya neno la Mungu, alafu tukimuomba Mungu, Mungu atatusaidia. Mungu alibariki neno lake. Amen.